Watu wanaulizanga kwa nini unachukianga Sifuna? Mlikosana wapi?
Ndugu yangu, mimi sichukii Sifuna. Sifuna anajichukia yeye mwenyewe. You know, Sifuna is the only politician in this country mwenye amekuwa na very beautiful opportunity yenye angetumia tu akili acheze kivyeye, angekuwa mbali sana.
How?
Sasa, yes, thank you. You know, hakuna mwanasiasa tu mwenye ametoka tu from nowhere amekuja akapata umaarufu mara moja kama Sifuna. Transboundary, kikabila yote, yani amecross kila mahali. Shida yangu ni mbili na Sifuna, na ukimwambia wanasema unamtusi, unamchukia. Sifuna hata kesho watakuwa Machakos, hautasikia ng'o statement moja akisema yeye anataka kufanyia nini nchi hii kama rais. Kwanza atasema yeye hataki kuwa rais, and na ujua alisema yeye baba haku raise cowards, but because he has no courage to become president if the presidency was offered, he can be said to be a coward. So hiyo ndio kitu cha kwanza, he is a coward. Aliogopa kukuwa rais, anataka kupoint Ruto akisema hii imefail, hii imefail, hii imefail, na yeye ukimwambia na sio uende hapo tukupee kura ufanye, ati haya, acha kunichocha nyinyi, mimi. That is a coward.
Alisema hataki.
Amesema hataki, hataki kuchochwa, hataki.
Wananchi ndo wanamtaka
Wananchi wanamtaka na wakimwambia hivyo wanaona anachochwa. So huyo ni coward. Na ndio akiambiwa wanasema ati umemtusi. Kitu cha pili, agenda zao ni zile za one term, za Kasongo must go. Hawananga kitu watafanya. Unajua kuna mtu kwa hii country anaitwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ameclarify kabisa chenye angependa kufanyia nchi hii akikuwa rais.
rais.
Lakini hao wengine wamewahi kusikia kitu yao wenye wanasema. Ile mipango yenye wako nayo wameificha kama bangi, ati wakiweka mbele ati watakopiwa na government. My friend, you are supposed to highlight what you are doing, you do for the people, ndio watu wa interrogate, ndio wakupee kura. So these guys have no agenda. Na ukiambia Sifuna tafuteni agenda mkuwe nayo, hapana. Ukiwaambia tafuteni plani, hapana. Ukiwaambia tafuteni sera, hawana. Ukiwaambia hamuna akili, tumewatusi.
Sasa maybe mwenye anawapatia sponsorship ndo wanapatia ideas.
Well, lazima of course unajua mwenye anawapea sponsorship pia naye ndio tena kisi kingine. He ran this country for 10 years and he failed terribly.
Nani huyu?
Ah, si ni Uhuru Kenyatta, rais wako miaka 10 yenye ilipita.
Ndo ana sponsor Linda Mwananchi.
Huyo unajua, by the way, rumor has it as we speak, bado M-Pesa haijaingia. Hiyo rally wanapanga Machakos inaweza kosa kufanyika because ya M-Pesa bado message haijaonekana. Huyo ndio sponsor. Huyo ndio sponsor wa hiyo watu. Na because hata yeye mwenyewe wakati ya serikali yake alifail nchi hii, sasa anawaongoza. Any place that Uhuru is involved, that place is a failure.
It's a failure.
Is a failure, my brother. It's a failure.
Okay, tukimalizia watu wanasema finance bill yenye tulipata hapa Jeevanjee is a different than the real one. Which is the real one?
My brother, unaona hawa Wakenya wote hawa including hao wenye walikuwa hapa Jeevanjee, I dare say only 5% wamesoma hiyo kitu. Watu ni propaganda wanasikia. Kalonzo ameamka huko Murang'a juzi akasema mambo kitu hata haiko ndani ya hiyo katiba kabisa. Alafu unajua chenye watu hawajui, finance bill is a proposal. Iko na clauses pale zenye zina propose sheria ichange. Kuna clauses zina propose, for example, kukuwe na changes in the Excise Duty Act, VAT Act. Sasa unasoma clause inakurefer uende kwa act. Hawa watu waulize, mtu akikwambia kwamba ati wamesema tutakuwa unalipia shamba yako rent sijui kuanzia next year, amesoma wapi? That clause is proposing, and when it proposes to change the act. Sasa unavaa uende kwa act. Act uone inasema nini? Act imepropose nini kinafanyikanga saizi na nini? Ukisoma hizo vitu zote, finance bill hapa na hizo acts hapa, unapata kwamba that thing nobody has actually understood, has read. Ni kelele na panganga za ma politicians wenye wana mangamanga huku. They don't know that thing.
So hii ni propaganda.
Hiyo bill sikatai, it has a few issues that tunaweza nikasema tunaweza tukakataa, but a lot of that thing is progressive. A lot of that thing is progressive.
Patia clause moja.
Clause moja for example, oh, wacha nikwambie yenye inasumbua sana watu. Unaona hii kitu inasema ati simu. Umesikia hata nimeona hata one of your people.
Yeah, simu.
People bwana, ukitaka kujua kwamba watu waonanga akili unasikia watu kama hao. Simu initially as we speak kuna kwanga na 55% taxes imposed on a new mobile phone. Sawa sawa. Ukinunua tu simu, ukiimport simu kutoka huko ng'ambo, Unalipia tax 55%. Sawa sawa. Mbadi ameconsolidate all those taxes na akaziweka at 5 25%. That's a reduction by 30%. Okay?
Alright.
Sasa wewe na akasema tena kitu kingine tamu. Initially in the act ilikuwa inasema kwamba VAT zitalipwa on receiving, on getting that kwa port. Ukipata hiyo mzigo wako unalipia hapo VAT.
You pay when you are selling.
Yes, the clause is now referring you to that act and say that that VAT will not be paid on receiving that thing, that mzigo kwa port. Utailipia wakati unauza. That's advantageous to you as a customer and to me as a seller. Do you know why? Wewe kama customer kwanza, bei yenye hiyo simu itakuwa ita reduce by 25%. Initially nilikuwa na impose tax ya 55. Sasa ime reduce. Kitu cha pili, mimi kama muuzaji I will not pay tax to dead stock. Dead stock ni ile simu uko nazo kwa store lakini hauja activate. So hizo ni pesa ziko kwa mfuko yangu bado I can get more stock. That's a good thing. Lakini because wanasiasa wanatapaka na maneno hapa wanadanganya watu. People should go read the finance bill and the corresponding acts ndio uweze kuelewa inamaanisha nini. Kuna act moja yenye mimi nimeweza nikasema hapa mbaya kwa yenye naweza nikasema imeharibu. Wakulima wetu wa miwa, mimi ni mkulima wa miwa. Wakati unabeba miwa kutoka kwa shamba ukipeleka kwa factory, initially under the act, the VAT Act, under the VAT Act ulikuanga hiyo pesa ya hiyo charges ya kutoka kwa shamba mpaka kwa kampuni ilikuanga kitu inaitwanga zero rated. Zero rated means mimi kama mkulima nitalipia tractor ipeleke miwa wapi? Kwa factory. Lakini wakati factory itakuwa inanilipa hiyo for my supplying, itafanyaje? Itanirudishia hiyo pesa. That VAT yenye nimelipa itarudishiwa. Zero rated means I'll be refunded back, I'll claim back.
Alright, yeah.
Act inasema sahi sasa yenye proposal inasema, finance bill imesema hiyo part ya zero rated waweke exempt.
Ya sahi. Exempt ni?
Exempt means that these charges that I'm incurring wakati na transport miwa sina haki ya kuclaim back. Are you getting? Initially I was claiming. Hii finance bill ikipita, sasa mimi kama mkulima wa miwa I will not be claiming back because that tax ya ile VAT iko kwa transportation is now exempt.
Ah, imetolewa hiyo tax.
Sasa siwezi kuclaim back, nitalipa tractor ipeleke miwa huko, lakini wakati watalipa hiyo charges ya kupeleka miwa hiyo iko juu yangu. Initially nilikuwa nikipeleka nitarudishiwa. Sasa hizi nikipeleka sirudishiwi. Act kama hiyo of course inafinya mkulima. Such things ukisoma ndio unaweza ukasema That's now a bad one.
That's a bad one actually.
Sasa nikiona mkulima wa miwa for example ako kwa barabara ameshika matawi anasema reject, he makes sense. Lakini an idiot who has not read, ukimuuliza hii inasema ni ajui, pia anasema reject, reject. Bwana, people have not read that finance bill. Waache kama hawataki kusoma, waache Mbadi na mabunge wao. Wewe kama nakuchokesha wewe ukae huko nyiwe nyoya hamjasoma, waache wawasomee wawapee bill. Waache kusumbua watu na kusumbua watu hapa ati oh mbaya mbaya reject.
So thank you so much.
Hey.